Jina yake ya mtaa inaitwanga Samido. Sawa. So mkipata huyu mtapata OCS.
Lakini hata una tuloketie area yako.
Huh?
Sasa ndio right man wa OCS.
Eh, huyo ndio right man wake. Sasa unaona huyo ukimpata huyo hakuna, yani anajua mambo yake yote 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 yote. Huyo hata akikwambia amevaa inawea ya blue inakuanga tu ni hiyo blue, si kala ingine. Mkishapata mali yako, kitu ya kwanza yenye nataka kabisa ni risasi. Kama mali yako hana risasi kwa mwili yake, mtarudi kwa hospitali yenye alikuwa ya kwanza, mpewe hiyo risasi. Na hiyo ni kitu naweza jifanyia peke yangu bila hata ya kuwahusisha. Sawa? Na hiyo namba nimekupea, huyo ndio namba ya huyo kijana mwenye wanashindanga na yeye. Umtafute, tafuta venye utamtafuta. Mimi sijui venye utampata, lakini nataka umpate, awaonyeshe ako wapi. Akiwa amekufa sawa zaidi, akiwa ako hai pia sawa, lakini akikufa itakuwa sawa zaidi. But chenye nataka kabisa ni hiyo tu risasi, juu hiyo ndio evidence yenye mimi naweza shikwa nayo, juu imetoka kwa gani yangu. Hizo vitu zingine zote zenye alikuwa ananiambia kwa simu nini, hizo ni stories, hizo hazina evidence, haziwezi nipeleka anywhere. Sawa.
Sawa. Hello my people. Good morning, good evening, good afternoon. Ah, gani nafaa ikuje kwanza? Good morning, good afternoon, good evening, good night to even those people who are experiencing night at this particular time.
Good afternoon, good evening, good night.
Yeah, we are here na Officer Stupid. Mnakumbuka ya kwamba tuliambiwa kwamba OCS ako in one of the hospitals na tumeweza kufanya our investigations na on the same date ambapo Madam OCPD alikuwa anatuambia mwenye alikuwa ameletwa katika hospitali hii in that date alikuwa na injuries kama hizo. So my people, we are here ili ya kwamba tukaweze kujua mbivu na mbichi what happened between the OCS and the OCPD. Tuko katika hiyo hospitali hapa na tunataka kujua huyu OCS ambaye alishutiwa wapi na hali yake iko wapi, kwa sababu sisi our work ni kuenda kumuarrest, na hata akiwa pale sisi automatically tutamweka pingu, hata akiwa kwa bed tutamweka pingu apone akiwa na pingu. So naona receptionist bado hayuko, daktari simuoni, lakini tutaweza tu kuulizia na tujue, tuweze kujiuliza, tuulize na tufanye inquiries mahali ambapo huyu ako. Wacha kwa sababu sasa niko safe, nitoe hii mask at least mnione sura, msianze kusema na huyu mbona anajificha sura hivyo, shida iko wapi? So my people, I know that all is going to be okay and najua kwamba Mungu yuko katika kila hali ambayo tunafanya, katika kila uchunguzi ambao tunafanya. Mimi kile ambacho naomba tu ni ya kwamba mkaweze kutuvumilia, mkaweze kujua ya kwamba kile tunachofanya kinataka maarifa, kinataka sacrifice na kinataka ya kwamba support yenu. Yeah, because actually we also thank you ya kwamba tunapata kwamba tunapata ya kwamba mambo sio mbaya. Leila is undergoing treatment na tunashukuru Mungu na hakuna mambo ambayo imeharibika. So sijui daktari sijui yuko hapa. Nani yuko hapa? Hello bwana daktari.
I'm fine. What about you?
Uko? I'm good.
Yes, I'm fine, sir.
How are you? Mm.
How may I help you?
Okay, sisi pia tumekuja hapa, sijui kama tunaweza kaa mahali tuongee ama
Karibu.
asante. Hizo sio.
My name is Dr. Eugene Lumumba.
Yeah. Yeah.
What about yours?
Okay.
Mimi ni afisa.
Yes.
Yes. Do you heard about Officer Stupid?
Yes.
I'm the one.
Okay.
Yeah.
I've heard you.
Where?
At my constituency, Nairobi.
Kidogo kidogo afisa. Kidogo. Hello.
Alafu
Yes.
tumewatembelea leo.
Unasema?
Tumewatembelea leo.
Oh, sasa this is my facility.
Mm. I think
I work under in this facility. I want to know more about you. Yes.
Nimetembelea mgonjwa.
Mgonjwa.
My colleagues, eh?
Yes.
My colleague ako hapa.
Hatuna askari hapa ndani kwa sababu askari angekuwa hao wanakuanga na hospitali zao.
Mm.
Mwenye niko naye aliletwa na emergency na ilikuwa ambulance ilileta yeye.
Mm.
I've just tried my best to resuscitate his life back.
Mm. Mm.
Huyo alikuwa amekufa mwenye ako ndani. He was shot on his left knee. Yeah, but si askari. Hata majina zake si askari. Ni patient mwenye alikuwa very serious angekufa.
Mm.
Yuko ndani, nimemlaza ndani.
Ayo, si askari.
Si askari.
Mm.
Yeah.
Ako hapa ndani.
Ako hapa ndani na nisha resuscitate life yake, anaendelea vizuri, ana recover.
Anaendelea aje? Mm.
But I've not seen even the relatives.
Mm.
Hakuna.
Aliletwa na nani na nani na?
He was brought here in an ambulance with some guys, with four guys. Yeah.
No.
Ambao sikujua sawa, sema tu nimshughulikie, ni resuscitate maisha yake arudi hai. Alafu
Na sasa appointment ni ya nani sasa? Nani atalipa bills?
bado nangoja watu wake kwa sababu wale walimleta tu nao wakaenda.
Ako na siku ngapi hivi?
Sasa hii ni siku 4, kila kitu
Mm.
naifanya kama charity kuresuscitate maisha yake. Yeah.
So,
And you,
Hakuna mtu yoyote wa ukoo, no relative has come here, bills zinapanda, hakuna,
are you sure that si askari?
Si askari.
so okay, askari anasema nini?
Anasema afande, mjua ameniambia ule jamaa ako hapa not our colleagues. Leta hapa na ambulance na wana vijana wanne. Akasema
Vijana.
Yeah, alikuja ambulance ilileta yeye na vijana walikuwa ndani wanne ambao siwajui, walimleta kwa sababu kwa ile harakati ya haraka haraka kushughulikia mgonjwa, kurudisha maisha yake, au wakaenda.
Okay.
Yeah, so nilikuwa nadhani watarudi, lakini siku 4 saa hii hawajarudi na no relative I've seen here.
Mm. So ulimregister under what name huyo mgonjwa?
I'm just here. Nilimregister Ben Gasheru.
Ben Bashir.
Yes.
Okay. Yeah, inawezekana kwa sababu yule ambaye tunayemtafuta anaweza kuwa anajiita anajiregister hivyo ndio asiweze kujulikana, si ndio? Na sasa hivi anaendeleaje?
Ana recover. He was shot on his left. He was shot on his left.
Na hapa siku yenye walikuja hiyo,
Yeah.
ulisikia chochote wakisema chochote kuhusu mtu yeyote ambaye jina yeyote ambayo haujaregister hapo? Did you hear of any name, any funny name somewhere wakizungumza story yoyote kuhusu kitu kingine ambacho kwako ilikuwasha na maswali?
I've never Kitu waliongea, cause jamaa alikuwa ana bleed sana. Hatukuongea mingi.
Mm.
Sasa nilijaribu ile wound tukatoa hiyo casket nini ya risasi hiyo ndani na iko ndani niliiweka.
Na mko nayo?
Okay.
Yeah. So saa hii amerecover but wale majamaa walienda hivyo na hakuna mtu ashairudi.
Mm.
Na yeye hata familia yake bado hakuna mtu Hajakuja hata kumuona na angalia hata bills ziko aje.
Mm.
Na kwa vile mnaniambia ni colleague wenyu nyinyi maafisa, mi najua serikali iko na hospitali zao, maaskari wanakuanga na hospitali zao.
Lakini ukitaka kwenda private unaweza enda.
Na unaweza enda private, lakini inalingana. Hao wanafutilianga mtu wao sana, akuwe kwa mikono zao. So wakati alikuja, mimi nilishughulikia mgonjwa, alikuwa hali mbaya sana. Yeah. Lakini si askari. Hata hana namba ya kazi nini, hana.
Si namba iandikao kwa uso.
Kila kitu alikuwa nayo vile alikuwa hiyo siku. Angekuwa askari angekuwa maybe kwa uniform ama angekuwa kwa uniform bado angenieleza. Hakuwa nieleza. Yeah.
Na sasa daktari, wakati wote ambapo una admit mtu kwa hospitali, inafaa ya kwamba namba fulani iandikwe ya kutafuta ama ya kupiga wakati wowote, kwa sababu si alilazwa.
Yes sir. Alilazwa.
Na tuseme mfano emergency imejitokeza nyakati za usiku na watu wake hawako.
Amekufa, unaweza fuata nani?
Kuna namba yote iliachwa hapo ya kupiga?
Sasa wakati aliletwa alikuwa very serious. Mimi nikaingia ndani kumhudumia na nurse. Na walibaki reception juu ashapatia patient. So kurudi nurse anarudi kuangalia maybe mtu wao nini nini. Hao washaenda. Ni kama walikuja wakamtupa pale.
Kwa hivyo
Ama walikuwa wanajua kitu ilifanyika.
na manguo zenye huyu jamaa alivaa ndio bado ako nazo
Alikuwa na shati na vest ya white hii angali nayo. Sijamweka zile za
za OC.
Ya OC.
Na hizo nguo kuna uwezekano tunaweza pata, si walimshika wakimleta ama walikuwa na gloves?
Walimshika wakimleta kwa na gloves. Yeah.
So inamaanisha hizo nguo tukichunguza vizuri tunaweza pata fingerprints kwa hizo nguo.
Ya mkichunguza mnaweza pata.
Okay.
Yeah.
Yeah, because we want to know those people.
Yeah.
We want to know those goons ambao wali shoot OCS, because that person you see inside there is an OCS of the police.
Yeah. Yes. Okay.
Yeah, however much he's involved na vitu vya kikora vya kigaidi, lakini yeye ni OCS. Na kuna vita kali sana ambayo inaendelea hapa katikati, lakini kila ambacho
Yes.
Hiyo ile kitu iko hapa ni moja, simwambie yoyote. Ile wacha tupatie grounds vile alifika hapa, na ashatupatia hizo zingine
Na hiyo namba ya ambulance uliweza kuona the ambulance nini license?
za Do you have any
Yani
register number, that register number?
Number plate.
Number plate.
I never saw. Ilikuwa usiku na walikuwa wamepakia nje. Yeah. Sasa mimi kazi yangu ni kuhudumia, kuresuscitate life.
Ni section gani ya ambulance, ni hizi za kurescue ama ni hizi za
Rescue team.
Za barabara?
Yes.
Kwa hivyo hizo
Hizo najua hata mtu ashughulika. Na nikuulize, ule daktari alimleta hukuchukua details zake?
Alikuwa daktari, alikuwa na Kuna nurse mwenye alikuwa ndiye akanielezea huyo ameshutiwa na niendeleze.
Ule manurse wala You recovered
Yeah, ni recover and resuscitate maisha yake. Yeah, so hao walirudi na ambulance na mimi nikishughulikia mgonjwa nikidhania ndapata wale vijana wanne walikuwa kwa reception. I never got them. Yeah. Till now.
But you could have a number of the nurse from the ambulance. In case of anything, akueleze hao watu walitoka area gani.
Okay. Sawa, mgonjwa yuko ndani na
Halo sir. Ya, ndio hata tumefika kwa hiyo hospitali na jina hebu umesema ile jina ilikuwa?
Gasheru.
Jina ambayo imerejistiwa hapa ni sijui ni somebody Gasheru.
John Gasheru, yeah.
John ama
Yeah, somebody Gasheru. So sijui kama so I don't know what we should do because daktari anasema ya kwamba so daktari anasema kwamba aliletwa na ambulance usiku na vijana wengine wanne na ya ndio tunajaribu kuinterrogate daktari hapa kama kuna Namba yenye tunaweza piga, lakini wanatuambia hao watu walienda. Yes sir. Yes. Yes sir. Okay. I understand. Haya. Wacha tushughulike. Hebu wacha niulizie hiyo pia. O, utatuma o ni confiscate nguo zake ndio ipelekwe forensic. Okay. Sawa. Asante. Yeah.
So mkubwa, unasema mtaka mchukue hizo nguo zenye alikuwa nazo ndio apeleke further investigation for forensic.
Yeah, I was consulting my boss because I also have bosses ambao wametutuma.
Yes.
Huyu pia ako na bosses wao. By the way, mimi naitwa Officer Dennis.
Okay. Dennis.
Niko kule Oversight headquarters na hiyo ndio kazi ninafanya kwa sasa.
Okay.
Yeah, so the patient you have here, however much ataendelea kuwa hapo hapo, but it's going to be mpaka wakati ambapo tutakuja kumtransfer.
Okay.
Yeah, so sisi kila ambacho utatufanyia tu ni ya kwamba utatupeleka mahali ambapo ako tukaweze kumuona, tumjue, tuone venye hali yake iko, lakini tutamweka pingu hapo kwa kitanda.
Mtamweka pingu, mtakuwa mmemidentify ama mnamjua?
Hapana, sinakwambia mwenye tuko naye, mwenye ako hapo ni jina tu alikuja nalo jina tofauti, but nini kila
Yes. Okay.
Hata kama ile iliandikishwa hapa na wale, najua kumwandikisha ile.
ambacho najua, hebu mahali pa kujisaidia iko wapi hapa? Wewe endelea na iko pale.
Karibu pale nyuma.
Sawa, wacha. Haya.
Sawa. So unasema uchukue forensic?
Sasa ile kitu iko hapa ni moja,
Yes.
hata ile jina imeandikwa hapa, sione kama hata yule ako ndani anaifahamu. Ndio hiyo si jina yake.
Si jina yake. Ah. Sawa. Acha mwenzako akuje. Tuone vile tutawashughulikia. Lakini uko sawa. Yeah.
There's no problem.
Yeah.
So ningeomba twende na hiyo, twende na wewe, twende tumuone kwanza, tuangalie ile huyo mgonjwa ni nani.
Yes. Okay. Now officer, our facility doesn't allow kuingia kama masaa haijafika kuona patient. Yeah.
Basi ya officers, hata tukienda mahali, hata tuende hospitali gani, we have been allowed always.
Wewe kitu yenye utuambie ni ya kwamba hautakubali handcuffs kwa hospitali ama mtu akuwa.
Kwa sababu ni mgonjwa.
Yeah. So hiyo ndio tutamtransfer tu. Tutaenda na yeye.
Sikiza nikwambie,
Yes.
mwizi hata kama ametoka Lang'ata, ametoka industrial area, sawa, na ako na makosa, akiwa hospitali anakuanga na pingu yake kwa kitanda, sawa.
Sasa yeye alikuja hakuletwa kama mwizi.
Ni sawa, lakini ni mtu alikuwa anafuatiliwa,
Yes. Okay.
na kama mtu anapigwa risasi, sijiulize mara tatu, sawa? Ha? Umenielewa?
Nakupata.
Eh. So tukiingia hivyo, sisi kama sasa tukienda mahali tumekuona kama daktari wa hapa, watu tumekueleza tunafuatilia mtu fulani, sawa, alikuwa ameumizwa, maybe kupigwa risasi nini, whatever, all this.
Yes. Yeah. Yes.
So ni hali yako tu tuambie mgonjwa wako maybe ni brother yake, sawa?
Okay.
Yes.
Sawa. Nitawapeleka niwaonyeshe mgonjwa. Yeah, uko ndani.
Tumeresuscitate maisha yake, ana recover.
Okay.
Yeah.
So director to